Anonting Masegese ni mdada mjasiriamali mpambanaji, ndio katika mkoa huu wa Tabora.
Aha, unajishughulisha na vitu gani hasa?
Mimi najishughulisha na utengenezaji wa sabuni na utengenezaji wa mikoba za shanga, najishughulisha pia na utengenezaji wa vikoi, lakini pia ninajishughulisha na utengenezaji wa karanga za mayai, kuna visheti, kuna yani vitu tofauti tofauti vya kula.
Unasindika au unavitengenezaje hivyo vyakula?
Yani vinatengenezwa kwa kupikwa tu kama kawaida.
Aha. Una muda gani tangu uanze kujishughulisha na shughuli hizi ambazo umezitaja?
Shughuli hizi nimeanza nazo nina kama miaka 2 sasa. Lakini kwa Tabora ni kama mwaka sasa tangu nimeanza.
Ulianzia wapi?
Nilianzia nikiwa Dar es Salaam.
Aha. Kwa nini Tabora hukwenda kwingine?
Tabora kuna fursa nyingi kiukweli. Na baada ya kugundua kwamba Tabora kuna fursa, ndio maana nikaamua sasa nijikite hapa Tabora katika utafutaji.
Hapo hapo kwenye fursa tutakuja kufahamu zaidi kwa nini Tabora, ni fursa zipi ambazo uliziona na uliwezaje kuziona. Wengine wako Tabora hapa wanatengeneza vitu kama hivyo, lakini na kuna wengine wako hawaoni kama kuna fursa hizo. Utakuja kutuambia hapo baadaye ulizionaonaje hizi fursa mpaka ukaamua kuja Tabora na sio Musoma au Kigoma au Katavi.
Ni kweli. Ndio. Mimi ni mzaliwa wa Tabora, tena kijijini Mabama tu pale.
Aha.
Kwa hiyo lakini nilikuwa Dar es Salaam kimambo ya masomo, baada ya hapo nikaendelea na biashara, nikaanza ujasiriamali. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kutembelea wazazi kiukweli, kwa kipindi ambacho nimekuja, kwa muda ambao nimekaa tayari kwamba nikaona mbona kuna fursa nyingi sana za kufanya Tabora. Kuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo nikasema kwamba ngoja nianze. Ile kuanza nikaona kabisa kwamba aha, kumbe kuna umuhimu wa mimi kuendelea kubaki mkoani hapa ili kufanya zaidi na zaidi.
Na ujuzi huu uliupata wapi?
Ujuzi huu niliupata Dar es Salaam. Ndio, kuna rafiki yangu ambaye ni mwalimu ambaye alikuwa anakuja kutoa semina Dar es Salaam.
Aha.
Basi tukakutana. Baada ya hapo nikatamani kujifunza, nikatamani kujua. Nikajifunza, nikajua, nikaanza.
Aha.
Cha tofauti ambacho nilikuja nazo, kwanza bidhaa ninazotengeneza, ubora wake. Nikaona kabisa, niliangalia ubora wa watu wengine, nikaona kwamba kabisa ni tofauti. Nifanye kitu cha tofauti, nikaongeza ubora zaidi.
Ukisema ubora unamaanisha nini?
Ubora kutokana na, kwa mfano sabuni. Sabuni ambazo ninatengeneza, kiukweli ni bora zaidi kwa sababu ninapokea sifa, comment kutoka kwa watu tofauti tofauti wakisema kuhusiana na swala zima la sabuni, ubora wake ulivyo tofauti na watu wengine.
Haya, dakika ni 21 msikilizaji, unaweza ukaendelea kunitumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu ya 0673882788 nami nitausoma humu ndani. Kumbuka niko na mdada, ni binti tu, yani si mtu mzima sana, lakini yeye ameona fursa hapa Tabora na kuamua kutengeneza sabuni. Mbali ya sabuni sasa, unatengeneza bidhaa zipi nyingine?
Ndio. Mbali ya sabuni, ambazo sabuni ninatengeneza ni aina zote. Ninatengeneza sabuni za maji, ninatengeneza sabuni za miche, ninatengeneza sabuni za unga. Lakini mbali na hivyo, ninatengeneza mikoba ya shanga, ninatengeneza cheni, heleni, bangili, lakini pia ninatengeneza vikoi, ninatengeneza pia unga wa lishe, lakini ninatengeneza karanga za mayai, ninatengeneza visheti, ninatengeneza tambi. Yeah.
Umewezaje kutengeneza bidhaa zote hizo?
Nimeweza kutokana na kwamba kwanza nina watu ambao vijana ambao wako kwa ajili ya kunisaidia kufanya hizo shughuli. Ina maana nimetafuta watu nikaelekeza, japo asilimia kubwa nafanya mwenyewe, isipokuwa ninatoa maelekezo kwa sababu ni vitu vingi ambavyo ninavifanya. Ndio.
Unavitengeneza, huwezi kufanya peke yako.
Ya, kwa wakati nashindwa kufanya kwa wakati.
Kwa hiyo umetafuta watu wa kukusaidia.
Ndio, ndio.
Lakini nahitaji kufahamu watu walio wengi hasa mabinti
Ndio.
wadada kama wewe, unakuta anasema natamani kufanya hivi, natamani kufanya hivi, lakini anashindwa anaanzia wapi.
Ndio.
Anaweza akawa na ujuzi kabisa, lakini unakuta Anashindwa, anawezaje, anaanzaje kufanya vile vitu ambavyo anatamani, anapanga kufanya. Wewe uliwezaje? Hebu tuambie siri ya wewe kuthubutu kuanza kutengeneza bidhaa zote hizo bila kuogopa, wakati ni mdada kabisa. Ya mambo singewacheki na mama.
Kwanza unatakiwa ukubali, alafu pia yani unatakiwa uanze na chochote ulicho nacho.
Hebu tusimbie wewe umeanza anzaje?
Watu wengi sana wanategemea kwamba labda awe na milioni, awe na shilingi nyingi zaidi ndo anahisi anaweza kufanya kile kitu. Lakini kumbe ni kwa sababu ya kitu kidogo tu ambacho unacho. Mimi kwa mfano sabuni ya maji nilianza na mtaji wa 21,000 tu.
Hebu tufafanulie 21,000 ulifanya nini na ikakuzalishia kitu gani mpaka kuanza kutanuka zaidi, kuanza kutengeneza na karanga, mikoba, nini tena kingine umeambiwa unatengeneza, bangili, yani vyakula hivyo unatengeneza.
Yeah. Yeah.
Hebu tufahamishe ili kwa mwanamke au hata mdada ambaye ana ndoto siku moja ya kufanya kama ambavyo unafanya aweze kupata njia ya kupita.
Kwa kile kidogo ambacho nilikuwa nacho, nikasema hiki hiki ninaanza nacho. Kwa hiyo nikatafuta, nikanunua vifaa vinapatikana hapa Tabora. Nikanunua vifaa vya nani chini kabisa, kwa kiwango hicho kidogo kabisa. Nikatengeneza kwanza sabuni za maji. Baada ya kutengeneza zile sabuni za maji, ikabidi nikaanza kuzitafutia wateja. Yaani ina maana ndani ya wiki ninahakikisha kwamba ule mzigo umeisha.
Wakati unaanza kutengeneza tayari uko na wateja?
Hapana. Hapana.
Hebu tuambie hapo, yani hatua ya kutoka kutengeneza bidhaa uko nayo sasa uliipeleka pelekaje sokoni
Yaani sokoni nilianza kutafuta wateja mimi mwenyewe.
baada ya kuwa umeshatengeneza?
Ehe, baada ya kutengeneza ile kidogo nikaanza kutafuta wateja. Nikaanza kutembea, unamhamasisha mtu, unamconvince kwamba hii sabuni ni nzuri hivi na hivi. Kwa hiyo akiitumia, unamwachia anatumia. Baada ya muda nikajikuta kwamba watu wanapeana sifa. Huyu hapa anasema kuna sabuni hii, lakini kuna mdada anatengeneza analeta hivi na hivi. Kuna hivyo hivyo. Kwa hiyo wanazidi kunitafuta tafuta tafuta zaidi. Kuhusiana na swala hili zima la sabuni, nataka kufanya huu mradi uwe ni mkubwa sana. Si tu kuishia Tabora hapa hapa, bali itembee sabuni hii, itembee maeneo tofauti, mikoa tofauti. Yeah.
Binafsi sijawahi kuona sabuni yako. Sasa yani natamani vile unasema kwa wiki unazalisha box 100.
Ndio.
Yani mbona sokoni sizioni my dear?
Yes.
Unauzia huko Kariakoo?
Hapana, yawezekana umezoea ukifika unaagiza tunaomba kiboko. Lakini hujasema nahitaji sabuni. Ukisema nahitaji sabuni, wanaweza wakakupatia hiyo sabuni ya guse.
Aha. Okay. Sawa. Na vipi kuhusiana na bidhaa nyingine?
Bidhaa nyingine kwa mfano vikoi. Vikoi pia ninatafuta wateja mwenyewe.
Na yani wateja wa aina gani ambao unawapata wewe?
Mimi natafuta wateja wa jinsia zote, wateja wa aina zote kiukweli. Alafu pia ninaposti kwenye mitandao, yani nikielezea bidhaa huwa naposti hivyo. Kuhusiana na mikoba pia huwa naposti kwamba ninapatikana hivi na hivi. Yani nawapa maelekezo mazuri zaidi.
Aha, maelekezo hayo ambayo unayatoa kumeleta mafanikio, yani kumeleta matokeo gani kwako?
Matokeo yapo tena ni mazuri tu, kwa sababu unapoweka namba za simu, labda nimeposti kwenye mtandao, nimeposti Facebook, nimeposti labda Instagram, namba zimewekwa pale, watu wananitafuta wenyewe.
Kwa hiyo kuhusu masoko wewe huna shida.
Changamoto zipo, lakini kiukweli ukiamua we mwenyewe kujitoa. Tatizo watu wengi wanashindwa kujitoa kikamilifu. Yaani mtu anataka afuatwe kiwandani yeye kama yeye. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuwapata watu wa design hii hapo. Watu, yani unatakiwa wewe mwenyewe kwanza ujitoe kweli kweli.
Umeajiri watu wangapi katika kiwanda chako hicho?
Ni watu watatu tu.
Wanawake wangapi?
Mwanamke ni mmoja.
Kwa nini mmoja?
Wanawake kiukweli, yani sijui niseme nini juu ya hili.
Zungumza kile ambacho unakiona kilichokusababisha mpaka uajiri mwanamke mmoja. Tunaelewa kwamba mwanamke akifanikiwa na wanawake wengine pia tuna nafasi kubwa ya kuweza kufanikiwa.
Ya, ni kweli, lakini utayari. Tatizo ni utayari tu wa watu.
Lakini unahitaji wanawake zaidi.
Kwa sasa hivi bado kwanza.
Aha. Haya.
Ya, changamoto kiukweli zipo, zipo, zipo sana. Lakini kutokana na hizo, kama mwanzo nilivyosema, changamoto pia ni fursa. Kuhusiana na changamoto mi ninazokutana nazo, haswa zaidi mi labda ninakutana na changamoto kuhusiana na maswala labda ya vifaa, upatikanaji wake. Ya, ili kufika hapa ndo shida ambayo iko sana.
Aha, lakini Anointing, mtu unasema unatengeneza vikoi.
Ndio.
Ni batiki vikoi? Maanake nashindwa kuelewa hapo.
Kuna batiki na vikoi pia.
Wewe unatengeneza vikoi vile vya kujifunika kama mtu anahisi baridi.
Kuna vikoi ambavyo hivi vya kujifunga.
Aha.
Lakini kuna batiki pia ambazo hizi mtu anashona.
Kwa hiyo unatengeneza vikoi.
Vyote.
Aha. Kama mtu atakuwa anahitaji labda kufanya kazi na wewe, labda ni mbunifu, nafasi inapatikana kwamba huo unatengeneza hizo bidhaa kama ni vikoi au batiki, unampatia yeye anashona na kuuza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mnaweza mkafanya kazi kwa pamoja?
Sana, inawezekana. Kikubwa awe ni mtu mwaminifu na amekubali kujitoa kweli. Maana mimi naongelea kujitoa kwa sababu nina uhakika na hili jambo, kwa sababu mtu asipoamua kujitoa, asipoamua kufanya, akafanya tu, kwanza unatakiwa ukipende, upende hiyo kazi ambayo unaifanya.
Aha.
Yaani ukiipenda kila kitu kitaenda sawa.